Katika ukuaji wa biashara kuna mengi ya kujifunza. Kuna mazuri na kuna mabaya. Kuna changamoto lakini pia kuna mafanikio. Na kwenye kila biashara ambayo wewe unaifahamu, kuna watu ambao wamefanikiwa kwenye hiyo biashara, lakini pia kuna kundi la watu ambao kwenye aina hiyo hiyo ya biashara wamefeli. Sasa kuna kitu cha kujifunza hapa. Ni nini kinasababisha watu fulani kwenye aina fulani ya biashara wao wanafanikiwa, lakini wenzao wanafeli? Hivyo basi, kama wewe ni mfanyabiashara au unataka kufanya biashara, una wazo la biashara, ni vyema basi ukaangalia ni sababu gani zimesababisha kundi fulani la watu kwenye aina fulani ya biashara wao wamefaulu, lakini pia kuna kundi fulani la watu fulani kwenye aina fulani ya biashara wao wamefeli. Kwa mfano, tuchukulie biashara ya duka la rejareja. Sasa kwenye biashara hii ya duka la rejareja kuna watu wamefanya biashara hiyo kwa miaka mingi sana na wamefanikiwa na wameenda mbali na wamejiendeleza kimaisha katika sekta nyingine za kiuchumi na wamewekeza. Lakini pia kwenye biashara hiyo hiyo kuna watu wamefanya wamefeli. Mwingine amefanya, amefungua duka, amefanya miaka miwili, mitatu, minne, amefeli. Amerudi tena amefanya, amefeli. Lakini pia kuna wale ambao ndo amefungua hata mara ya kwanza lakini bado haoni faida yake kutoka kwenye hiyo biashara. Hivyo basi ni vyema kujifunza kutoka kwa waliofanikiwa ili uweze kuboresha biashara yako, lakini pia ujifunze kutoka kwa ambao hawajafanikiwa ili tu uweze kupata somo la namna gani ya wewe kupambana na changamoto kama hiyo kipindi ambacho utakutana nayo.